Kumbuka ni mshabiki wa Simba Sports Club. Nazungumza Haji Manara msemaji mkuu wa Simba Sports Club. Vice msemaji ni mimi. Mimi ndo msemaji msaidizi.
Inaposemekana ulikuwa unatafuta usemaji Yanga, umeukosa, kwa hiyo ukaamua kuhamia upande wa pili.
Hao wenyewe hawajawahi kuniita hata siku moja hapo kwa wanashangilia. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe pia nilikuwa nashangilia kila upande tu, kama vile mtu anikata roho afa anakata rufaa.
Kwa hiyo tuseme Simba wanaendelea kuvuna mashabiki kutoka Dulla Makabila, sasa ni Dr. Kumbuka.
Wewe nimekuuliza kitu kimoja, wewe ukitaka kitu kizuri, kwa nini kila siku unaumwa UTI bwana, wakati mtu anajua vyoo vyako vichafu? Kwa nini unafikiri unaumwa UTI na wakati choo chako unajua kichafu? Safisha choo. Kwa hiyo sasa hivi kuja huku tunataka tuone kwamba Simba inafanya vizuri. Simba inafanya vizuri. Hata pia Yanga na Yanga Afrika inafanya vizuri. Lakini kikubwa zaidi nenda kawakae sehemu ambayo unahisi amani yako. Utafungwa mpaka lini? Unajua kuna watu wengine watu wamezeeka Yanga, sio kwa sababu wamezeeka, kwa sababu unajua umri. Maumivu. Maumivu yanakuzeesha. Unashangaa uso wa mashavu na kushuka hata ulola guest. Maneno yako huku, mpira uko huku, mani ziko huku, wajuaji tuko huku. Sasa wewe nikae kule nafanya nini?
Watoe hofu mashabiki wa Simba ambao wanaamini Dr. Kumbuka amekuja kwa sababu ya Fred Vunjabei.
Mimi nawaambia kitu kimoja. Mimi baba yangu mzazi. Na leo ni kuonyesha hata message. Message inakuonyesha ujue baba yangu mzazi alichosema. Ujue kama mimi sikuja kwa sababu ya Vunjabei. Na kuonyesha message ushahidi, ujue baba yangu mzazi, wachukue hapa. Huyu ni baba yangu mzazi. Baba yangu anaishi hapa, anaishi Dubai. Sawa. Ameongea leo. Message yake amesema hii. Ameona live. Amesema amesemaje? Mwanangu umeslimu. Baba yangu mzazi. Nikamwambia nimeslimu Simba rasmi. Anaambia umenichekesha sana. Nzala nzala. Baba yangu mzazi. Kwa hiyo baba yangu mzazi mimi ni mshabiki na alishacheza zaidi ya Simba kama ambacho ukijui. Ni hapa leo hii ni new exclusive. Baba yake Dr. Kumbuka ambaye anajulikana kwa jina la Ismaili Yusufu Buda. Na watafuta wachezaji wa Simba. Sawa, ndio babangu mimi mzazi. Alishacheza Simba. Mimi mapenzi ya kuishabikia Yanga baada sana naona tunakwazana mzee wangu leo amefurahi na roho yake japokuwa Vunjabei ana platform kubwa sana mimi ya kufanya nije Simba kwa sababu ni mtu ambaye anafanya naye kazi. Mimi ndio chawa gegedu wa Vunjabei, sawa? Mimi ndio chawa, hamna chawa mwingine atakayekuja kusema chochote. Mimi uchawa ninauweza.
Jambo la kwanza la nalo kuanza nalo Dr. Kumbuka Kwa Simba.
Kwa Simba. Kwa Simba. Kwanza mimi nimekuambia ni kijana hamasa. Mimi ni kijana hamasa kwa kuhakikisha vijana wale wote, vijana wote ambao wanachukua Simba poa poa wanajua kwamba Simba ni super brand, big brand. Cha kwanza. Cha pili, kuleta hamasa. Mimi leo huwezi kitu ambacho ukifahamu Dr. Kumbuka, mimi nataka kuanzisha timu za mtaani. Sawa? Timu za mtaani za watoto.
Ha?
Watoto.
Baada ya tukio hili
Watoto. Sawa. Kwa mzigo ambao mimi nitawekewa watoto. Naenda kukusanya timu za watoto ambao wale wenye mapenzi ya Simba. Uliona uona kwenye video zinatembea mtoto analilia kama alikuwa jezi njano, kama Rubendi analilia. Leo mimi sasa naenda kumwonyesha mtoto wale watoto unawaandaa vipi kesho waje wawe washangiliaji wakubwa.